Yo people, what's up people, ladies and gentlemen, welcome to the show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa and this is Say It ama Pilipili It. Na najua umenimiss sana by the way, and this is June, ile mwezi ya love. Sijui ni ya love ama. Oh, kumbe February ndio inakuwa ya love. I go by the name MC Joshu, the baddest MC in East and Central Africa. Your boy all the way from UK. Na leo hapa hivi tuko na sijui nimwite mrembo ama ni crush wa watu wengine pale yani. Tuko na mrembo hapa hivi. Hebu tuambie kwa majina wanakuitaje?
Hello guys, so I go by the name Jennifer Wanjiru Wangare, but you can call me Jennifer Love.
Jennifer, unajua kuna ngoma ina trend ya Jennifer, si ndio?
Yeah.
Hebu imba hiyo ngoma kiasi yani Jennifer, Jennifer.
Sasa nasikia mnanitafuta, si ndio huyu mimi hapa.
Tumekuwa tukimtafuta na leo tumempata leo.
Eh? Yes.
Jennifer mwenyewe. Jennifer. Na nimekuambia utuchapie tu hiyo ngoma ya Jennifer kiasi lakini umekataa.
I'm looking for the girl called Jennifer.
Ala.
Kitu kama
Ala. Sijui ukule pilipili juu
Si nimeimba.
umeimba na ile sauti nguna. Hebu tuimbie kwa sauti ile si nguna.
Hey, hey. I'm looking for the girl called Jennifer. Watu wengine hatuna sauti Joshu.
Yani mko na nikaa kusema mguu ya left yani sauti yenyu. Lakini mimi nakuwa na sauti, sijui ni jaribu ama vipi. Leo ni venye tuko issue ya Say It ama Pilipili. Na ukiangalia pale nyumbani watu wangu wa TV, watu wangu wa Fagilia TV, mnajionea, si ndio? Kuna red, kuna green, unazicheki. Lazima ukule by the way. Yeah, so hebu tuambie your real name. Your real name yani. Ile jina yako ile real.
Jennifer Wanjiru wa Wangare.
Jennifer, hawa watu wa Nyeri hawa. Hey, tuende straight to the question. Kuna question moja pale ya Twitter pale. Do you remember your first boyfriend? Your first boyfriend yule mmoja yule.
Okay, ile serious ama ile tu fake?
Hapa tunaongelea vitu serious by the way. Kwani kuna moja ilikuwa fake ama?
Si unajua kuna zile za high school.
Sema zote, sema zote, hizo ndizo tunataka kusikia.
Oh, nakumbuka, sawa nakumbuka.
Wewe unamkumbuka, unaweza tuambia jina? Jina yake yani. Na naona pale pilipili ziko ready kukuliwa.
Alikuwa anaitwa Kiki.
Kiki si ni dem.
Karaoke Kiki.
Kiki si dem, Kiki Karaoke. Karaoke ndio mwanaume lakini Kiki si ni
Short form ya karaoke anajiita Kiki.
Oh, I got you, I got you. Unajua sisi watu wa UK yani hizi vitu hatushikanishi hizi. Lakini watu wa Kayole pale. Hey, what do you notice in a man before you start dating?
Hey.
By the way, are you dating? Una date saizi?
No.
You're not dating. Usidanganye kwa TV.
Ni kweli.
Ni kweli, but ushai date yani.
Obvious.
Yeah, so unaangalianga nini ndio uweze kuingia box ya yule mwanaume yule?
Physically ama?
Yani tunaweza sema hiyo physical ama everything, yani kila kitu, kila kitu.
Beard gang.
Akia nani? Guy. Sijui nitoe hizi earphones. Ingine.
Mapua.
Mapua. Guy, munaona chenye naona?
As in ni ukweli, kuna venye okay sawa ako na beard ni mcute, mapua alafu inakaa kama sijui inakaa aje manze. Kidogo.
Naona mtu wangu pale Mchina ananiambia kia nani Joshu yenyewe. Hey, watu wamechangamka pale kwa Twitter, pale kwa IG. Kina MC Juice, MC Juicy, MC Juicy pale kwa mtandao. Kuna Prince Classic pale. Kuna Alfie. Yeah, ati Alfie nani? Alfie Maina. Hey, naona watu wamechangamka pale kwa mtandao by the way pale. So watu wangu wa Twitter, make sure unatumia hashtag Say It ama Pilipili It. Na itakuwa noma sana yani. Unajua producer wangu ameniandikia ngosi wengine pale, which male celebrity would you like to make out with? Male celebrity.
Yeah, Trey Songz.
Mimi hata simjui. Ah, Trey Songz ameimba wimbo ipi huyo?
Wimbo gani? Wimbo mingi.
Mimi nilikuwa nangojea useme msanii fulani pale anaitwa Prince Classic pale. Hey. Ehe. Okay, ni sawa. Hata kama simjui kuna watu wanamjua pale. Umesema Trace?
Trey Songz.
Trey Songz. Oh, nimemkumbuka.
Yeah.
Ni mkazini yangu by the way. Ehe. So tuende pale another question, another question. Another question. Unapenda by the way, unapendanga dish ipi yani? Unapenda chakula ipi?
Mukimo.
Mukimo. Mukimo wale wa Kikuyu hawa. Hey, another one. Where did you have your first kiss ya kwanza yani? Ilifanyikia wapi?
Wa? Unajua hizi base zinakuanga mtaa? Wase wanaendanga kuwatch futa.
Aha. Hizi za futa hizi.
Yeah.
Like for example yenye ilikuwa inawachiwa ile timu dogo.
Exactly. Sasa kuna base fulani huko mtaa, iko tu hivi hivi. That's the first place I had my first kiss.
Ulienda tu ukakiss msee ama kulienda?
Zii, ni mzee aliniambia nimpeleke, then tukaenda, we were watching, alafu nikashtukia kitu iko kwa mdomo yangu.
Ikahappen. Wa. Ah. Ala. Ala. Nakwambia ni noma sana yani. Kitu tu ikaingia kwa mdomo.
Eh.
Hey, by the way unachiki hapa hivi niko na msee wangu wa kamera, si ndio? Si unamtambua?
Mhm. Mm.
Msee fulani famous pale yani. Pale pale. Sijui ka unaweza kuwa umemcrush ama vipi?
Ah,
Msee wangu wa kamera pale.
kidogo balaa.
Bala.
Ah.
Unajua ukisema no unakula pilipili juu sasa mimi au ni watu wangu wa sawa sawa, wacha nimsamehe hiyo juu juu amesema sawa sawa. If you were to be the opposite sex, yani leo ugeuzwe ukuwe mwanaume for kitu ka 30 minutes. Ah, hata si 30, tuseme 10 minutes.
Mm.
Ungependa kufanya nini? Ugeuzwe tu ukuwe mwanaume, yani uchenjiwe ukuwe the other gender, yani sisi.
Si wa si kukula.
Ah, hebu ngoja kiasi wewe. Sijui ni rewind hiyo swali ama. Sasa ugeuzwe ukuwe mwanaume, si ndio?
Mhm.
Yaani ukuwe Joshu. Sasa hizi umekuwa Joshu sasa uko na kila kitu ya Joshu, everything.
Mm.
Ungetaka ufanya nini yani?
Si kukula venye mnasemanga kukula mademu.
Wa ala ala. Hiyo si mimi nimesema hiyo. Mimi nilikuwa nadhani kukula chakula, kumbe ni ile chakula ingine. Yeah. Noma sana. So wewe ungependa tu kukula tu peke yake.
Nisikie venye mnasikianga.
Najua tumekuwa na mwingine kwa show akasema yeye angependa, yeye number one angependa kukojoa, yaani aende pale kwa barabara ashikilie ile kitu akojoe tu. Mwingine akasema angependa kuweka madem ball, sijui kwa nini, ni kama ashiwe kwa ball huyo. Hey, watu pale by the way pale kwa comments, hebu tuambie we kama we ni garden ungependa kufanya nini yani? Kama we ni mwanaume ugeuzwe sahi ukue dem ungependa kufanya nini? Tuambie pale kwa comments. Another question, do you have a crush?
Obvious.
Unaweza tuambie jina? Maybe ajui. Unajua anaweza kuwa ajui. Tuambie jina.
Lazima niseme jina yake ukweli.
Si ndio? Kwani hapa tunadanganya? Unajua hapa ni say it ama pilipili. Ukikosa unakula, watu wangu mtakula pilipili watu wa kamera. Ah. Hebu tuambie jina yake tu. Jina yake tu peke yake yani. Ehe.
Kevin Kamau.
Wa, hadi majina mbili yani. Kevin ukiwa pale nyumbani yani. Ah, najua sasa hivi leo utalala na viatu leo. Another question, another question. Your biggest addiction. Biggest addiction yani.
Aha.
Your biggest addiction.
See, I'm addicted to being me.
You're addicted to be you.
Mm.
I'm also addicted to be me.
Exactly.
Sasa is a nice one by the way. Another question, another question, another question, another question. Hey, another question. Sasa umesema udate, si ndio? So ulikuwa una date.
Mhm. Eh.
Huyo msee mli break up lini by the way?
Guy, Last month.
Last month. Hii month tu imepita.
Yeah.
Hii month imepita hii.
Imagine ya jana tu.
Hii ya jana mli break up kwa nini? Unaweza tuambia tu kiasi hivi.
Juu I have a male bestie.
Wa, inakwambia hii show ni moto sana yani. Moto kabisa, moto kabisa. Wa, tutampigia simu, si ndio?
Eh?
Kama tumpigii simu, yo boy mwenye mli break up.
Hey. Kupiga nani? Goja nani? Nani? Mbona umpige?
Si tunampigia simu kwa show saizi.
Ndo
Kama tumpigii simu unakula tu pilipili moja mbili.
sawa, mpige.
Tumpigie. Unaweza nipatia namba yake tumpigie. Tumpigie tu kwa show saizi.
Eh?
Ya, tunampigia tu saizi by the way. Naona wakuu wadau wakurugenzi pale kwa mtandao wanasema hii show ni moto sana. Yaani moto kama pasi. Lete hiyo namba tumpigie saizi hata. Say it ama pilipili it. Yaani just simple. Tunampigia ama kule pilipili.
Saa haina shida, mpigie.
Lete tumpigie. Lete tumcall. Aha. Remember this is say it ama pilipili it. Ukikosa kusema by the way una pilipili it. The way pia tunatumia ile hashtag say it ama pilipili it ndani ya Fagilia TV. Aha. Wewe unanipatia namba yangu? Hapa hii ni ipi? Sawa sawa. Ya. So hapa hivi tuko ndani ya Fagilia TV. Aha. Yakumbuka ni say it ama pilipili it. Aha. Aha.
Sasa namwambia.
Itakuwa ni noma sana yani. Sijui kwa nini achukui simu yani. Huyo angechukua tu simu, umebahatika sana yani. Umebahatika tu kidogo sana. Umebahatika tu. Ni kama umemtext ukamwambia asichukue simu. Ni sawa, tutampata tu. Yeah, another question, another question, another question. This is a serious question by the way. Do you wear anything to bed ukienda kulala pale? Kuna kitu huwa unavaa? Unaweza tuambia nini by the way?
It's in a night dress.
Night dress, sawa sawa. Ehe. Nimesikia mademu wengi wakisema pale kwa mtandao. Ai. Kianani hao wase wa UK unajua si huwa tunang'oa sana yani.
We are sorry.
Another question is a serious question by the way. The first thing you do when you wake up. Ukishaamka tu asubuhi unafanyanga nini?
First thing in the morning when you wake up. So naomba.
Unaomba. For real.
Yep.
Uangaliangi simu number 1. Najua ukirauka unaweza angalia kwanza simu ndio uingie kwa maombi. Uangalie tuko saa ngapi.
Mm-mm. Naomba tu kwanza.
Unaomba kwanza then unaangalia simu.
Yeah.
Ai, sawa sawa. Yako ni kaa iko tofauti by the way. What do we call warm water in Kiswahili? Warm water in Kiswahili. Pilipili zangu ziko ready. Warm water in Kiswahili.
Warm water. Si ni maji moto.
Warm water in Kiswahili. Hebu chagua moja by the way. Unaweza chagua moja tu.
Gojea, gojea, warm water.
Warm water in Kiswahili. Jennifer.
Juma.
Warm water in Kiswahili.
Mararu.
Ma.
Maji mararu.
Allah. Warm water in Kiswahili. By the way, pilipili ziko ready, tuko na ready. Unaweza chagua. Chaguo ni lako.
Ndio hiyo nimesema.
Chaguo ni lako. Sijui ni kuimbia ngoma fulani ya msanii fulani pale, lakini pilipili ziko pilipili.
Si ndio hiyo, si haitangu hivyo.
Hakuna kitu kaa hiyo. Niko ready by the way for the pilipili. Anytime you are ready, chagua red, kuna hadi yellow, kuna green, kuna kila kitu hapa. Yenye sawa sawa, wazi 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 wazi. Wazi. Unajua it's about it ama pilipili. So tunakugoja tu sana. Hatuwezi endelea kama huja kula hiyo pilipili.
Watu wangu pale nyumbani, bado watu wangu wa pale nyumbani. Bado endelea tu. Na pia kuna kitu inaitwa maji. Leo tunakusaidia tu hadi na maji. Ukitaka unakunywa hadi maji. Bado. Leo nitakupatia hadi nusu, unaweza kula nusu. Kama imebakisha tu kidogo. Kidogo kidogo tu.
Usikuwe hivyo.
Kwa nini? Unajua kuna macrush wako wa pale sijui wanataka kunichapa ama nini? Hey. Bado. Ingine uma tu ifike hapa nusu. Ikifika nusu tu iko sawa. Yaani leo unatoka show ukiwa macho ikiwa ready. Zimeshika yo. Amefikisha nusu. Sawa sawa, amefikisha nusu lakini lazima ukule pilipili tena by the way. Another question pale kwa mtandao. The most important thing. Ama tumpatie time kwanza. Jennifer. Hey, another question pale kwa mtandao. Hey, another question by the way. The most important thing in your life right now. Ile kitu important saizi.
My mom.
Your mom is very important.
Yep.
Big up to your mom by the way. Hebu mgote, unaweza salimia watu wa nyumbani pale.
Madam. Madam Wangari. Ni aje mom?
Mwambie unakulishwa pilipili huku.
Nakumiss. Manzi mom nakulishwa pilipili na si poa. Sisikii fiti.
Hey, another question. Have you ever been in an accident? Ushaikuwa in an accident yani?
Accident ya.
Accident yani? Hata kama ni kupata boli by accident yani?
Ah, hapana.
Shukuru Mungu sana by the way. Your most embarrassing date yenye ushaipelekwa. Najua ushaipelekwa date, huwezi kuwa hujawahi pelekwa date. Ile yenye ushai feel easy, hapana hii. Ile yenye ulipelekwa ile date. Yenye ulipelekwa ile siku ile. Hebu tuambie hiyo.
Aki mbona sikumbuki?
Kama ukumbuki siku na kinini kitu inakukumbuza, kitu itafanya ukumbuke.
Ah, ah, guy, ah, ah, wa. Kai, aki sikumbuki fiti. Sikumbuki ile ilikuwa embarrassing juu zote nimeenda hazijakuwa mbaya.
Hakuna moja ishaikuwa. Unajua mwingine amekuja hapa show akasema ya kwamba yule msee tu alishuta yani. Hiyo ni mmoja tu alikuja kwa show huyo. Hebu tuambie saa yako ilikuwaje? But ushaikuwa nayo.
Sijakuwa na embarrassing date, but nishaikuwa kwa date.
But iko, mbona na feel iko? Ushaikuwa nayo.
Kwani tulikuwa na wewe?
Leo tunaenda by the way, lakini saa hebu tuambie yenye saa ili ulisikia hizi. Iko mimi na feel iko.
Okay, maybe ile date yenye haujui the person, mmekuwa tu mkiongea.
Yeah, that one, that one.
So mnapatana alafu
Sasa tumekuja kwa point sasa.
unapata ni mse hukuwa na expect. Like picha amekutumia una expect msee bazuu. Alafu unafika unapata si mambo hata na beard.
Msee ana nini, ana devu. Anakuja akiwa na kaa emoji ama.
Wapata msee tunatoshana na yeye.
Wewe mnatoshana.
Ama hata ni mfupi kuniliko. Ishai happen hivyo. Sasa siwezi mwambia narudi juu tushapatana.
So hiyo ndio ishai kuuma hiyo, ukafeel yenyewe.
Eh, iliniuma.
Ukafeel yenyewe hii easy.
Haiwezi.
Aha. Sasa watu wangu wa pale nyumbani. By the way, pale kwa comments tunachangamka, tunaandika hizo manini zote hapo. Tunachafua hiyo wall kabisa hiyo. Hebu tuambie, by the way, unakuwa na best friend?
Yep.
Best friend wako.
Mm.
Aha. Best friend ambaye ni mwanaume.
Ehe.
Si ndio?
Mm.
So unajua huyo saizi tuseme ndiye anakukatia juu saizi udate, si ndio?
Atanikatia aje na yeye ni best friend.
Okay, ni sawa sawa. So mimi nataka kufanya hivi. Si ni leo umechat na yeye leo.
Na nani?
Huyo best friend, huyo mwanaume.
Mm. Mm.
So the last chat yenye umekuwa mkichat na ile ya mwisho, hebu tuambie. Ya mwisho kabisa.
Oh, niseme ilikuwa nini?
Yeah. Na tuna proof, si ati tuna proof kila kitu. Si ni simu iko hapa.
Oh. Ilikuwa oya.
Wewe wacha kutudanganya.
Ah, sio ni last chat yenye tuliongea.
Zi ya mwisho, unajua simu simu tuko nayo.
Ile oya uko area.
So ni proof kwa simu.
Sawa.
Tuonyeshe sasa. Ni mimi utanionyesha tu au utaonyesha watu wa kamera? Unajua kuna kale ka emoji ka break up pale. Kale ka love. So wazito pale, make sure tuna hashtag say it ama pilipili. Tunakwambia hii show ni moto sana yani. Moto kama pasi. Naona watu pale kwa mtandao wamechangamka mbaya sana yani. Watu wangu wa UK, watu wangu wa Dubai, watu wangu wa Thika Thika yani, watu wangu wa Ruiru, watu wangu wa Nairobi, Uthiru, Kinoo. Sini show inaochiwa watu wangu wa Mombasa pale. Watu wangu wa, naona hii imekomendiwa Farms 254 TV. Ala, kuna TV ingine imecome through by the way. Farms 254 TV. Make sure tuna subscribe, tuna comment, tuna like, tuna smash the like button. Na mambo itakuwa tu sawa sawa sawa. Oh, ushaicheki ile. Alright. Ah, wewe tusume tudanganya na wewe.
Eh? Si ndio hii sasa, si ni same tu. Ah.
Zisi ni mimi nakupenda sana. Ala, wewe. Wewe umetudanganya, itabidi ukule pilipili.
Nimesema ukweli.
Zisi ni message nini nimesoma tu sasa hivi.
Si ndio hii, soma tu kitu iko, si ndio hii.
Alikuwa amesema nilifika. Zi hakuna wewe. Hujasema hivyo.
Okay, wewe nikuulize, unaamini unaweza kuwa na best friend dem?
Si ni demu yuko best friend.
Na hakuna kitu na happen, si ndio?
Si ndio? Ya.
Oh, sawa.
So juu ya hiyo story tu.
Ah, si nimekuonyesha.
Unajua lakini huko umesema hiyo.
Si unaona tu hakuna tofauti, ni venye tu amesema ah.
Watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu. Si ni hapa tumedanganywa hapa watu wangu. Pilipili ama nini? Ama unilipe tu show nini?
Tuendelee.
Ah, hiyo ni pilipili moja. Hiyo nita make sure amekula by the way. Hiyo lazima lazima ukule. Saizi if you were a fruit, si ndio? Si unajua fruit? Ile tunda ile tunda tamu ile. What fruit would you be?
Banana.
Unapenda banana? Banana, banana. Mbona unapenda banana wewe? Banana. Banana. Mbona mademu napenda banana kwa nini?
Si unakula banana.
Banana yenye haijaiva. Mbona unapenda banana yani?
Si banana ni tamu, alafu ni refu.
Wow. Leo ni ile siku leo. Ikiwa mwezi wa June. Happy new month by the way. Watu wangu. Another question, another question. By the way, maswali ziko mingi sana. Naona watu wamechangamka pale kwa mtandao. Who is your celebrity crush? Yaani maselebu wote waletwe hapa. Who is your celebrity crush? Waletwe wote. Na usiseme MC Mchina wewe, unajua. Nani?
Ni MC fulani hapo.
MC. MC. Yaani anataka kusema tu MC Joshu, lakini juu mimi niko kwa show. Usiseme MC Joshu by the way. Sema except MC Joshu. Oh, hii swali sijauliza vizuri. Who is your celebrity crush? Except MC Joshu, except MC Juzi, except MC Mchina, except Prince Classic, except DJ Chris, except ai, sikuna wase wengi, except yule anaitwa nani, Maluki. Hey, except hao wase wote wanakuanga kwa Fagilia TV. Sasa yeah, mwingine
Oh, sawa. Sawa, Chris Brown.
ati
Chris Brown.
ati nini? Nimemsikia pale CB. Sawa sawa, is your celebrity crush. Then kuna swali lingine hapa imeulizwa by the way saa hizi. Ungependa kwenda out na celebrity yupi? Ama ni huyo bado?
Mm-mm.
Ya, sasa tuambie.
Anaitwa nani mzee?
Trevor Jackson.
Tena sawa sawa. Najua wase wana kuinbox pale tu kwa nini. Unajua wana watch hii show saizi. Are you friends with your ex? Uko na ma ex wale?
Wengi.
Mwenye tumepigia sahii hajachukua simu yani. Ah, la. Hebu ngoja kiasi wewe.
What?
Are you friends with your ex?
Mhm.
But imesikia ni kama umesema wengi. Yaani ni kama wengi sana.
As in si tuko
30, 50, 60. Mko mabest nao wote ama wachache?
eh, Si wote.
Wachache. Sasa najua kuna jamaa pale kwa mtandao ni ex wako pale. Pale aitwa huyu jamaa aitwa nani huyu? Aitwa Brayo. Hey, Brayo nimeona amecomment pale amesema, by the way uko smart, una smile poa.
Ah, eh.
Brayo, big up for watching. Brayo anauliza, mbona Brayo anauliza the color of your toothbrush? Why? Hebu tuambie by the way before huja nini. Hatujaendelea.
Pink.
Pink. So mtu akishakubaia hiyo nini unaingia tu box mara 30.
Eh,
Mtu akishakubaia hiyo toothbrush ya pink, ushaingia box.
eh. Ala.
Hey, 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 hey. Watu wamechangamka pale kwa mtandao. Kuna swali mimi hupenda kuuliza ya smash ama pass. Na hapa na kuanga na option wasanii watano.
Hey.
Smash ama pass. Sawa sawa. Na kuwa na maceleb karibu watano. Sawa sawa. Watano tu peke yao. Sawa.
Mhm.
Najua uko ready kwa hii show. Na pia iko na pilipili hujui. Smash ama pass. Sawa sawa. So tuko na pale Bahati. Si unajua Bahati yule?
Bahati. Eh.
Bahati yule mmoja yule. Yule wa huko kwetu yule. So Bahati unaweza msmash ama pass.
Pass.
Bahati, Bahati pole sana, najua leo utalia tu Bahati. Tuko na msanii aitwa Ringtone.
Ay. Pass.
Ringtone. Ringtone pole sana by the way. Ringtone najua na watch saizi. Kuna msanii anaitwa Guardian Angel pale.
Pass.
Juu ameoa. Sawa sawa. Kuna msanii mwingine aitwa nani huyu? Aitwa Diamond yule.
Smash.
Ai, watu wangu. Diamond yule mmoja yule. Kuna msanii pale aitwa nani huyu? Huyu msanii aitwa nani? Msanii ni mnoma sana. Arrow Boy, Arrow Boy yule.
Pass.
Saizi tumesmash tu mmoja. Wale wengine ni pass pass. Hebu niambie msanii aitwa Prince Classic pale. Nimeona wasee pale due to public demand. Hebu muulize Prince Classic. Kwani ushaipiga picha na huyu msanii ama?
Mm.
Ushaipiga picha naye? Hebu tuambie sasa.
Pass ama smash? Smash.
Guy. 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 Si ni huyu msanii leo atalala viatu leo. Ai, smash direct yani. Noma sana, noma sana. Wadau. Hii show nakwambia ni moto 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 sana. Apart from nini? From au macrush wote, si ndio? Au wenye ni maceleb.
Mhm.
Hivi hivi leo sa udate, si ndio?
Mhm.
So ungependa sasa hivi uambiwe uchague watu watatu. Si maceleb, watu watatu uende nao. For example, umewin ticket ya kwenda Dubai. Sasa so kuna ticket tatu tu pekee yako na watu wengine wawili. Unaweza enda na nani Dubai?
Si mamangu na bro.
Mama yako na bro.
Eh.
Huyo best friend aendi?
Ay. Kidogo. Uh-uh.
Best friend hawezi enda.
Mm.
Yeah, another question pale kwa mtandao. Big up, big up to your mother na bro pale. Ehe, another question, another question, another question pale kwa mtandao. Saizi nikupigie simu kitu saa 6 ama saa 7, unaweza chukua ile simu yangu?
Hapana.
Uwezi?
Mbona unanipigia that late?
Kitu saa 7 hivi.
Ai, mbona unanipigia saa hiyo?
Sinaweza kuwa maybe niko na emergency.
Ka ni emergency. Ai, hapana. Itakuwa tricky.
Sawa sawa. Saizi yule tuseme for example sasa umepata boy mkaanza kudate, akupigie saa 7 usiku, unaweza chukua?
Mhm. Yeah. Eh.
Na mbona mimi huwezi chukua? Hiyo tutakati. Hey, no masa. Would you rather be rich or famous?
Rich.
Rich. Rich or famous? Rich. Sawa sawa. Enyewe hapo uko sawa hapa. Hapa akili tu uko fiti by the. Your most annoying color. Yaani yenye una feeling hivi. Ndio tuende kwa swali ya pilipili sasa. Hizo zimeulizwa ni rahisi sana by the. Yaani watu wa mtandao sijui pale Kevo pale you annoying color.
Mi ni msee wa bright colors.
Or bright.
So as long as color si bright, sitaipenda.
Kama ipi for example?
Tuseme black.
Upendi black wewe?
Eh.
Yaani unipendi mimi ama nini?
Juu ni dark.
Si ni mimi ni black ama?
Ah, semi wewe.
Ah.
Nasema color nguo.
Yaani upendi nguo yangu ya ama? Eh. Yap, sasa tuende kwa swali ya pilipili. Hebu tuambie, uko na lips, si ndio? Ah.
Eh, niko na lips.
Uko na lips, si ndio?
Mm.
So niko na swali lingine hapa. Lips, si ndio? Hebu tuambie hizi lips kwa ile lugha ya mother tongue yako sasa zinaitwaje? Na usitumie ya Kiswahili.
Ngoja.
Chukua tu moja wewe. Chagua.
Miromo.
Oh, ngoja ngoja kiasi. Hey, watu wangu wa pale nyumbani, hebu mniambie inaitwaje? Kwani hujiamini wewe na ushapata?
Niyo.
Another question by the another question. Saizi ungependa by the way msee akuje tu akwambie anataka kukusaidia. Sasa ungependa kufanyiwa nini?
Kunisaidia?
Kukusaidia yani, kukusaidia tu atumie word. Nataka kukusaidia, wewe ungetaka kufanyiwa nini?
Anipe pesa.
Pesa tu peke yake.
Mm.
Ukipatiwa pesa uko sawa.
Niko fiti.
Na si mimi nikupatie 5 bob, shilingi 5.
Ah,
Si umesema pesa, hujakuwa specific. Ama
pesa mingi.
hey, noma sana, noma sana, noma sana. Another question, your body count, your body count, your body count pale. Your body count pale kwa mtandao pale. Ehe. Your body count.
7.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
7.
7. Only. 7 peke yake.
Yes.
Wow. Hao watu saba najua wana watch. Make sure watu wamecomment by the way. Wakikosa kucomment ni wetu wa kuuliza by the way. Hey, nakwambia hii show imekuwa noma sana, imekuwa fiti sana. Hebu tuambie your last words tukimaliza hii show, tukikafunga.
My last?
Your last words. Yaani zile za mwisho zile.
Oh. Okay, so hello guys. Sasa my last words I'd like to say. Hii dunia we only live once. So jibambe manze, jibambe. Go out there, do you, be you, be real. Usijali kitu watu wanasema, just do you. Thank you.
Tumpige makofi pale nyumbani. Ako fiti, ako fiti by the way. Show imekuwaje by the way, umefeel aje?
Imekuwa awesome.
Oh, iko fiti.
Lakini mtu
Lakini hujakula pilipili bado. Oh, naona mmoja pale akiniuliza swali. Kuna swali pale. Ananiambia hii swali ukikosa kuuliza sita watch hii show. Si ndio? What would be the hardest thing to give up? Acha nirudie. What would be the hardest thing to give up? Huyu ananiambia niulize tu hii ya mwisho tukikafunga. Ni wenyewe amepata tukikafunga sasa.
I think boy.
Family.
The family, yani ile familia yako ile ya huko nyumbani. Noma sana, noma sana, noma sana. Noma. Na swali lingine inauliza pale kwa mtandao pale kwa watu wangu wa IG. IG mmoja anaitwa King Steve. Anauliza charger kwa Kiswahili inaitwaje? Charger ile. Charger kwa Kiswahili. Charger kwa Kiswahili inaitwaje? Amecomment tena by the charger kwa Kiswahili inaitwaje? Yaani watu wangu wa nyumbani umeamua huyu mtu wa kule pilipili. Pilipili. By the way amekula pilipili ngapi? Akule pilipili tena, si ndio? Pilipili ziko ready by the way. Charger. Unajua charger kale ka kitu. Si unajua charger? Ka pin ndogo ama pin kubwa kitu ka hiyo. Inaitwaje?
Kichwa.
Wa.
Allah.
Are inaitwaje?
Allah.
Ni kichwa ya kunini simu.
Pilipili, pilipili, pilipili. The last question. Naona pia Alfie pale amecomment akasema, muulize tena, make sure amekula pilipili. Okay, sawa sawa, hiyo kula by the way. Na ulikuwa ubahatike ukose kula pilipili tena, lakini sasa itabidi ukule pilipili. Najua watu wangu pale mna watch kina Miss V pale, kina D, kina Winnie, kina Ben, kina Franco wote, kina Bill pale. Ehe, naona wasee wengi pale wana watch by the way. Ah, umekula pilipili kweli? Kina Fei pale wanakula wana watch hii show, akikula pilipili. Naona kuna mmoja pale amekutaga anasema huyu ni crush wangu, akule pilipili. Ala, mbona huyu ni crush wako na anataka ukule pilipili? Kula kula kula.
Ni hivyo.
Zi bado bado.
Namaliza.
By the way, hata hiyo ungekula yote. Tumalize show tu vizuri. Hata mimi nitakula pilipili. Hey, anaitwa Jennifer. Pole sana Jennifer. Hey, kina Joyce pale wana watch show by the way. Hey, kina Kim. Ehe. Kula by the way umalize. By the way pilipili ni iko na sukari pilipili.
Namaliza yote.
Siko na sukari na wewe kula. Kina Sam pale wana watch show. Hey. Noma sana, noma sana. Kula kula umalize tu. Remember hii show inaitwa Say It ama Pilipili It. Hey. Hey, naona watu pale wanamhurumia. Huyu ni Ambassador Saimo anasema aulizwe swali lingine pia kule pilipili. Mbona watu wanataka kule pilipili wewe? Sawa sawa.
Kama tia roho chafu.
Hii ni kamati ya roho chafu hii. Ama ni maex wako hawa? Wanataka kule pilipili sijui kwa nini. Macho bado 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 bado. Imekuwa noma sana wadau, tukimaliza hii show. Bado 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 maliza show ndio tu nini. Pale kwa mtandao watu wamechangamka mbaya sana by the way. Hiyo kafili ni hiyo nayo. Pole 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 pole, lakini utakunywa, kuna vitu mob za kukunywa hapa so.
Namaliza.
Wa Jennifer hadi akalia kwa show yani. For the first time Jennifer amelia kwa show. Sijawahi ona Jennifer amelia kwa show. Lakini leo imebidi my cameraman caption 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 hiyo. Pole sana, pole sana Jennifer. Caption hiyo hiyo. Pole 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 pole. Ladies and gentlemen, till next time. Bye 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 bye. Salimia watu wa nyumbani hata kama unalia Jennifer. Bye. Jennifer, utakuja show tena?
Bye.